Hii ukasikiliza. Mungu wa mbingu na nchi atawabariki sana kwa hayo. Sasa ningeliomba nizungumze na mchungaji ambaye ni mgeni tumekualika kutoka mbali. Wewe kwa maono yako ama mafikirio yako unavyoona maandalizi haya yaliyopo, tunahitaji kusaidiwa nini kwa maono ya kiroho ambayo umekuja nayo ili tuweze kuomba kwa watu social media, watu wa mitandaoni, watu wako nchi za mbalimbali, watu waguse, ili mama aliyepokea maono kuianza madhabahu, basi Mungu aweze kusimama kwa ajili ya kazi nzuri ambayo umeitiwa kuifanya kwa muda wa siku hizi 3 ama 4 zilizoko mbele yetu. Unahitaji labda ungewaambia nini watu ambao wako nchi sasa hivi? Tuzungumze na watu wote wanaokusikiliza na kufuatilia, ambao tumekaribisha katika kazi ya Mungu tutakayokuwa nayo kuanzia wiki ijayo. Wewe unaona tuna changamoto ambayo ni kubwa ambayo inaweza tukiomba sapota kwa watu, mtu yoyote ambaye ataguswa na neno la Mungu na kuiweka hii madhabahu inaweza ikapanda na tunaweza tukafanya mkutano mkubwa na watu wakaokolewa, maana lengo ni kuokoa roho za watu. Umeona tungelifanya nini, au changamoto ambayo ungeomba tuliombe, au wewe mwenyewe uzungumze na watu wakusikie kama mtu uliyeitwa kwa neno na uko tayari kuifanya kazi ya Mungu. Karibu.
Asante. Kwanza ni kushukuru kwa wakati mwingine, lakini pia nichukue fursa kukushukuru unayenifuatilia katika mtandao popote pale ulipo.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Na kama alivyosema mchungaji wetu mwenyeji, ile huduma ambayo tumeifungua pale inahitaji vitu vingi. Na kwa kuwa Mungu amenipa upendeleo, niko katika kanda hii ya Ziwa, na kwa ridhaa yako naomba nijibu. Mmoja, tunahitaji kupata sapoti katika vyombo vya Injili.
Amen.
Kwa sababu Injili ni vyombo.
Ndio.
Kanda hii ya Ziwa, kabila kubwa sana la hapa ni Wasukuma.
Ndio.
Ama Warongo. Na makabila mengine mengine ambayo yapo katika kanda hii ya Ziwa, ambao desturi yao kubwa sana ni kucheza kidogo hivi.
Ndio.
Sasa sisemi kama lakini nasema lengo zuri. Unaweza ukashangaa ukamkuta mtu wa kanda hii ambao jamii kubwa ni Msukuma, hata bibi akiwa anaenda shambani ana redio. Ana redio, anaburudika muziki.
Yeah.
Lakini ukienda Moshi huwezi kukuta mtu ameweka redio begani. Lakini kanda hii wanapenda sana muziki.
Wengi. Ndio.
Sasa huduma katika kanda hii, ingawa sasa hivi imekuwa ni global, ni jambo la dunia, lakini muziki ndio injili. Mimi naomba kwanza support yako, Mungu akutumie utuwezeshe tupate vyombo vya injili, na ikiwezekana tupate vyombo vyetu ambao mama atalitimiza lile kusudi katika ule mji ambao Mungu amempa maono, awe na vyombo vya injili. Lakini mbili, vyombo vya injili vitamsaidia yeye kufika mahali ambako pengine kwa mwili asingefika. Akiwasha vyombo vinafika mahali ambako pengine yeye akitembea asingefika ile maili, sababu ya vyombo vingine ambavyo vinakuwa vinawezesha. Mbili, ninaomba sapoti yako kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Hata kama tukiwa na vyombo, kama hatujaweka miundombinu vizuri kwenye kanisa, watu watakuja lakini watanyeshewa na mvua, watakuja watapigwa na jua, watatukimbia, wataondoka. Lakini kama tukipata miundombinu mizuri, tukipata mabati, tukajenga hema letu vizuri, tukaweka ukuta, madirisha na nyumba ya ofisi ya mchungaji ikawepo pale, ili wageni kama sisi na wale wengine na wao ambao wananifuatilia, siku ukipata nafasi ya kuja unapata sehemu ya kupumzika kwenye ofisi ambao wewe mwenyewe ulitia mkono pale ukawa baraka na ukaona kabisa hii ni kazi ya Mungu ambayo nilishiriki nikaweka alama yangu hapa.
Bali.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu na ndugu yangu popote unakotufuatilia, ni kuombe sana uwe sehemu ya baraka kwa ajili ya kupata nyumba ya ibada.
Amen.
Lakini jambo la pili natamani pia ni kushirikishe mtu wa Mungu ni kwa habari ya kufanyika kuwa sehemu ya baraka kupitia viti. Watumishi hawa na wandugu zetu ambao watakuja, basi wao na sehemu ya kukaa.
Ni kweli tumejenga, tuna vyombo, tukikosa viti maanake watasimama. Sasa kuna wengine ni wazee wakisimama wanachoka, wengine ni watoto, lakini kama tukipata viti basi watu watamfurahia Mungu wao na ibada itaenda vizuri kabisa. Binafsi mimi nilitaka tu niwashirikishe haya ambayo mimi nimeyaona pale kwa ajili ya kazi ya Mungu katika ule mji.
Amen.
Asante sana.
Barikiwe na Mungu akubariki kwa maono mazuri.
Asante sana.